Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naye furaha ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, ambaye imempendeza kunipa nafasi hii, kunipa kibali hiki, ambaye imempendeza na wewe pia kaka na dada kukupa kibali hiki. Maana mimi na wewe hatukuwa bora zaidi au kuwazidi hao wengine ambao tayari wameshabadilisha majina na kuitwa marehemu. Ikiwa unaelewa ni jambo hilo ni kwa neema na rehema na fadhili za Mwenyezi Mungu, basi bila kuangalia cheo uko nacho, mamlaka uko nayo, uwezo uko nao, ninakualika kwa moyo mnyenyekevu, ungana nami tunyenyekee mbele za Mwenyezi Mungu, tumwambie asante. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaungana katika muda na saa hii ili tuweze kusema asante. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu, maana tunaelewa kabisa kuona pambazuko za leo, kuona mchana wa leo, kuona jioni ya leo, hatuna ujanja tungeweza kutumia, wala hakuna mamlaka yoyote, ila ni kwa neema na rehema na fadhili zako zinazodumu. Uongezeke nasi tupungue, uinuliwe juu nasi tushuke chini, e Mungu. Na ndio maana muda na saa hii tunakubali kuanguka kifudifudi chini ya msalaba, tukiomba tukileta mioyo yetu mbele zako Bwana Yesu. Tunaomba tafadhali tupeleleze, angalia kama tunastahili mbele zako, angalia kama tunastahili mbele zako Bwana. Angalia mawazo yetu, fikiria zetu, matendo yetu, kuwajibika kwetu, mawazo yetu, angalia kama tunastahili kusimama mbele zako, maana kwa sababu maombi ya mwenye dhambi yanageuka kuwa kelele. Mahali popote unapokuta upungufu, basi tunasema tufinyange, tuoshe, tutakase, tusafishe, tufue kama mfuaji anavyofua nguo, na mioyo yetu itastahili mbele zako Bwana. Tufinyange kwa damu yako ya thamani. Tunakisogelea kijito cha utakaso, ni ile damu iliyotoka wavuni, maana damu ambayo ndiyo sadaka ya maovu yetu. Tufinyange, tufanye utakavyo, tuweze ustahili mbele zako Bwana, wewe ambao ni mtakatifu, wewe ambaye hauna dhambi yoyote, nasi tuweze ustahili kusimama mbele zako. Asante kwa damu yako ya Getsemani, asante kwa damu yako inayoondoa maovu, asante kufinyanga mmoja baada ya mwingine. Asante Bwana Yesu kutuweka huru, maana neno lake nasema itaitao cha Injili Takatifu Yohani sura ya 8 ule mstari wa 36, Bwana akiwaweka huru mnakuwa huru, nasi tumefanywa huru kwa damu yako ya thamani. Asante Bwana Yesu. Ndiyo, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nami niko mbele zako, sio kwa ajili mimi nionekane, ila ni kwa ajili ya utukufu wako, ili wewe uongezeke nami nipungue. Basi nileweshe kwa Roho wako, nijaze Roho wako wenye nguvu na mamlaka, unitumie kama utakavyo. Karibu Roho Mtakatifu, uwe mratibu wa sala wa maombi haya ya siku ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, uwe faraja kwa wale ambao wamekufa moyo. Karibu Roho Mtakatifu, uwe mponyaji kwa wale ambao wanahitaji upona roho na mwili. Asante Roho wa Bwana kwa kuko mahali hapa, basi tujaze furaha yako na muda na saa hii, kwa kuwa Bwana Yesu uko mahali hapa, basi nami ninanyamazisha Ibilisi asikie muda na saa hii. Hana nafasi wala ya kuweza kuizuru ibada ya maombi, hana ujanja, ujanja wote angeweza kutumia.
ili kuweza kuizuru ibada ya maombi au kumzuru msikilizaji wangu muda na saa hii, maana saa hii na dakika hii ribosiko robosiko ribosiko robosiko ribosiko robosiko, amekwisha nyang'anywa, amekwisha nyang'anywa, amekwisha nyang'anywa kupitia jina lililo juu ya majina yote, ni jina ya mfalme, King of Kings, Jesus Christ, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, jina la Yesu Kristo mfalme wa falme. Asante Bwana Yesu, maana uongezeke zaidi na zaidi, uongezeke zaidi na zaidi, mfalme mwema. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Kama ninavyoendelea kutangaza na kusema, endelea kuniombea katika safari inayoandaa kuelekea nchini Tanzania. Nawashukuru sana wale ambao wanajiachilia, wanaacha kula na kunywa, wakiomba na kufunga, wakiniombea mawiki kadhalika. Nawashukuru sana, Mungu aendelee kuwabariki zaidi na zaidi. Pia ninawashukuru wale wanaoniombea, lakini tena wanajua safari wakaniunga mkono, wanaojaribu kila mara wananiunga mkono kwa maombi na kwa kuniunga mkono ili niweze kufanikisha safari. Mungu aende kuwabariki, Mungu awajaze neema, Mungu aongezee zaidi na zaidi, Mungu awape maisha marefu, Mungu aendelee kubariki uzao wa tumbo lenu, Mungu aendelee kutenda ubariki kazi ya mikono yenu. Mungu, maana mema mnayoitenda iandamane nanyi hadi dakika ya mwisho ya maisha yenu hapa duniani. Nawashukuru sana, endelea kuniombea. Basi kwa wale ambao wanahitaji kuniunga mkono akikuwa Amerika, unaweza kuzungumza na mtumishi wa Mungu Pierre Hasani au mtumishi wa Mungu Sister Rusi. Unaweza au kuzungumza moja kwa moja na mimi mahali popote ulipo na kukuelekeza mahali ambapo unaweza kutuma msaada wako. Nawashukuru sana. Basi ujumbe wa leo unatuitia kulitambua sauti, maana kutambua sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana Bwana wetu Yesu Kristo anawajua watoto wake, maana kondo zake na kondo zake pia zinamfahamu, anapozita zinaitika. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu Injili Takatifu ya Yohani sura ya 10. Napenda nisome mstari ule wa 26 hadi wa 30, nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Lakini nyinyi hamsadiki, kwa sababu nyinyi si kondoo wangu. Kondoo wangu huisikia sauti yangu, mimi nawajua, nao unifuata. Mimi nawapa uhai wa milele, nao hawatapotea milele, wala hakuna mtu atakayeweza kuwatoa mikononi mwangu. Baba yangu ambaye ndiye aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna awezaye kuwatoa mikononi mwake. Baba, mimi na Baba tu mmoja. Hilo ndilo neno la Bwana. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno la leo inatuitia kuweza kuifahamu sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Maana ikiwa Yesu tayari anajua kondoo zake, anawajua wale ambayo wamekubali kama yeye ndio Bwana na Mwokozi, wale ambayo wametambua kazi ya msalaba, wale ambao wametambua damu iliyomwanguka Getsemani ina maana gani, ina uwezo gani, wale waliotambua kazi Yesu aliyoifanya Golgotha. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maana kutaja kusema Yesu ni vyepesi, Lakini unajuaje nguvu ilimo katika jina hilo? Unaelewaje unapolitaja jina hilo hata mapepo anatetemeka? Unaelewaje katika jina la Yesu nguvu ilimo? Leo tunasikia kwamba Yesu anatuambia waziwazi, mstari wa 27, kondoo wangu huisikia sauti yangu, huisikia sauti yangu. Maana kama tumekubaliana na Kristo, kama Kristo ndiyo Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, lazima kila siku tuisikie sauti yake, au tujifunze kuisikia sauti yake, ili tumuelewe, tumutambue, kama vile mzazi anavyoita mtoto wake, mtoto anaitika, anaenda na anajifunza mtoto wake, tabia ya mtoto wake, anaenda anajifunza. Hivyo hivyo ndivyo Kristo anaendelea anaangalia kila mmoja wa watoto wake, maana kondoo zake ambayo wamekubali kumsikiliza, wamekubali kumfuata. Kuna sio wote walikubali kumfuata, na ndio maana mstari wa 25 unasema Yesu akawajibu, nimewaambieni lakini amusadiki kazi ninazozifanya. Au ukisoma mstari wa 25, lakini mstari wa 26 akasema, lakini nyinyi amsadiki kwa sababu nyinyi si kondoo wangu, si kondoo wangu. Leo wengi hawajasadiki, wamesadiki ulimwengu, wamekumbwa na dunia hii, wamesadiki fedha kuliko kumsadiki Mungu, wamesadiki waganga wa kienyeji kuliko kumsadiki Mwenyezi Mungu, wametegemea mizizi, maana mitambukio inaendelea, mizizi inaendelea kuwa ni bora kuliko Bwana wetu Yesu Kristo. Kuvalia mizizi, kutegemea binadamu. Lakini leo ninakutangazia Yesu wa Nazareti, ambaye ni Bwana mabwana, ambaye ni mfalme wa wafalme, ambaye anaweza kukusaidia, ambaye anaweza kufuta machozi, ambaye anaweza kukufariji, ambaye anaweza kurudishia amani, ambaye anaweza kukuinua mahali ambapo umeshushwa, anaweza kuinua tena. Ni Yesu wa Nazareti. Ni Yesu ambaye aliyosema katika Injili takatifu ya Mathayo sura 28 ule mstari wa 18, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, endeni mkawafanye watu wote kuwa wafuasi wangu. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Leo sikutangazie rais mheshimiwa fulani, au sikutangazie tajiri fulani. Mimi ninakutajia Yesu Kristo ambaye ametoka damu na maji, ambaye ametoka damu na maji kwa ajili yangu na kwa ajili ya wewe. Huyu anaweza kukusaidia kama unaelewa jina lake, unaelewa mamlaka yako nayo. Kwa nini unafedheheka? Kwa nini unaweka mguu kushoto kulia? Leo ungemtegemea, unaenda kwa waganga, unaenda kwa waganga wa kienyeji, unaenda wakuombeye, unatanga tanga. Nasema ore ore, maana Mungu ana macho, anaona kila kitu. Usiendelee kusumbua watumishi wa Mungu. Ikiwa umetegemea binadamu, ikiwa umetegemea mizizi, ikiwa umetegemea mahirizi, anza kufanya toba na msamaha. Kubali kufanya toba na msamaha. Kubali kusema kwenda mbele ya Bwana na ukamwambie kama umetegemea mizizi, umetegemea binadamu, uvue mahirizi uliyopewa, na ndipo Mungu wa huruma ataweza kukusaidia na kukupokea upya na kusikia maombi yako. Lakini kabla ungali katika tangatanga, ninasema ore, unaenda pale kwa mganga, unaenda kwa mganga, unaenda kwa mganga wa kienyeji, unaenda kwa watumishi wa Mungu na kusema niombee, maana hauna msimamo, maana unayumba yumba. Leo nasema ore, unakubaliana na Kristo siku ya leo, maana Yesu anasema kondoo wangu wanajua sauti yangu, wanajua wangu huisikia sauti yangu, Mimi nawajua nao hunifuata, maana nao wanaifahamu sauti ya Bwana wao, wanaifahamu sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo. Unaifahamu sauti ya Bwana wetu Yesu Kristo? Unaifahamu sauti ya Bwana? Unapomtaja Yesu unafahamu sauti yake. Anapokuita unaitika, unasema ndiyo Bwana, niko mahali hapa, niambie nifanye unalolitaka, nitende mema utakalo. Au bado utaifahamu? Lazima ukajifunze kuelewa sauti ya Bwana. Anakuambia nini? Anakutuma wapi? Anataka ufanye nini katika maisha yako? Muda ambao unabakiza kuishi hapa ugeneni, Yesu anahitaji ufanye nini? Ni nini anahitaji ufanye? Kwa nini? Mara ngapi unamuuliza, unataka nifanye nini Bwana? Yeye anajua, anakufahamu, anafahamu jina lako, anafahamu matendo yako, anafahamu jinsi unavyosimama, anafahamu mawazo yako, maana ananifahamu jinsi nilivyo, anafahamu huduma aliyoiweka ndani yangu, anafahamu jinsi ninavyoitumia, anafahamu cheo alichokupa, anafahamu mamlaka aliyokupa. Lakini leo angalia wewe, unaifahamu sauti yake? Anapokuambia mwanangu, usiwanyanyase wanyonge wangu, unaendelea kuwanyanyasa. Mwanangu, usijivune, unajiinua kwa sababu ya cheo, mamlaka uko nao, uwezo uko nao, lakini umesahau kwamba duniani tuko wasafiri, duniani tunapita, tumekuja mikono tupu na tutarudia mikono tupu. Usidanganyike, usidanganywe na mali uko nayo, usidanganywe na cheo uko nacho, mamlaka uko nayo, uwezo uko nao, lakini ukubali kama Yesu anaishi ndani yako. Haleluya! Ufurahi kama Yesu wa Nazareti imo ndani ya moyo wako, anatembea pamoja na wewe. Hata turumbete ikilia leo, unaungana naye, unapanda pamoja naye, utaweza kumuona. Hata roho leo ikichukuliwa, unamuona, unaenda kuishi pamoja na Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Tumsifu Yesu Kristo. Unaona nini kaka na dada maishani yako? Unaona Kristo kama ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Au unaona fedha ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Unaona nini? Gari yako, nyumba yako, ni kitu gani umekipa nafasi ya kwanza? Yesu anasema yeye anawajua, anawapa uhai wa milele, nao hawatapotea milele. Yesu anawapa uhai wa milele. Kitu kilicho bora ni uhai wa kudumu, ni uhai wa milele. Hapa duniani hatuna makao ya kudumu, hatuna uraia wa kudumu, maana uraia wetu uko kwa Bwana. Soma maandiko, ukisoma Injili ya Yohana sura 14 mstari wa kwanza hadi wa 3. Yesu anasema msifadhaike mioyoni, maana ninaenda kwa Baba. Kwa Baba kuna makao mengi, naenda kuandalia kwenu, na nikisha waandalia nitakuja kuwachukua ili mahali nilipo nanyi mkuwepo. Lakini hapo hapo nasema kama isingekuwa hivyo ningekwisha waambia, maana kwa Bwana kuna makao mengi, lakini wewe una kao lako. Halo, kila mmoja kajiulize, maana leo nikajiulize, kuna kao moja ambapo nitakalia kwa Baba. Kuna nyumba niko najenga kwa ajili ya kutenda mema, kwa ajili ya kuwasaidia watoto wa yatima, kwa ajili ya kuacha maovu, kwa ajili ya kuunga kanisa iko safarini hapa duniani, kwa ajili ya kuwaunga mkono watumishi wa Mungu. Kuna nyumba niko najijengea mbinguni kwa sababu ya kujitesa, kuacha maovu, kuepuka na maovu, kuepuka na ulevi, kuepuka na usharati, kuepuka na uzinzi, kuepuka na uongo, kuepuka na kula rushwa, kuepuka na yale yote ambaye na wizi, na yale yote na uganga wa chenyeji na uchawi. Niko najenga nyumba mbinguni. Kila mmoja kajiulize, kama nyumba yako hautaingia katika nyumba ya mtu mwingine, hautaingia katika nyumba ya mtu mwingine.
Angalia kama kunajenga nyumba yako, ikiwa bado hujaanza, anza basi, na leo ukaamuru kuanza upya, maana kwa sababu wala ambaye amewapewa. Yesu anasema kwamba hakuna ambaye atakapoweza kuwatoa mikononi mwa Baba, kwa sababu Baba ni mkuu kuliko wote. Mungu ni mkuu kuliko wote, kuliko wachawi, kuliko waganga wa kienyeji, kuliko wafalme wa dunia, kwa sababu akisema binadamu aishe, binadamu anaishi. Akisema binadamu atoweke, binadamu anatoweka. Tunalindwa kwa nguvu ya Bwana, sio kwa nguvu ya binadamu, sio kwa mizizi, lakini tunalindwa kwa damu ya Yesu wa Nazareti ambaye ametupenda akatoa uhai wake akainuliwa msalabani ili sisi tupate uhai wa milele. Haleluya! Leo unaweza uchukua maamuzi. Wewe ambaye unataka unaweza rudia maneno haya. Chukua maamuzi wewe ambaye unakubali, umeamuru kuanza upya. Rudilia maneno haya basi. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba nisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa mawazo, kwa maneno. Naomba ulifute jina langu katika kitabu cha maovu, kitabu cha mauti, na uliandike katika kitabu cha uhai. Taja jina lako. Mimi kuanzia leo Ijumaa tarehe 14 mwezi wa pili mwaka 2025, muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni, na ukaribisha Bwana Yesu, karibuni ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina, amina, amina. Ongera sana wewe ambaye umeamuru kuungana na Kristo. Na tumesikia kwamba Kristo anawajua, anajua kondo zake, na kondo zake anaziita, na tena anaziaidia kuzipa uhai wa kudumu, uhai wa milele unapatikana kwa Bwana wetu Yesu Kristo, sio kwa binadamu. Na muda na sasa tunaenda kuomba. Basi ikiwa wewe ni mgonjwa au ni mmoja wa wagonjwa, weka mkono wako mara ambapo unaumia. Chukua mkono wako wa kulia. Wengine wekea mkono ambao unamuunguza. Usiangalie magonjwa yako nayo, usiangalie kanapumulia katika mipira, lakini atakuelewe ukulimo ndani ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hilo jina tunaolitaja, mamlaka limo ndani ya damu ya Yesu. Haitaisha madaktari wanasema tumeshindwa, haitaisha watu unaanza kutoa machozi, lakini unaona nini? Unaona uhai katika Kristo au unaona mauti? Unaona nini? Basi muda na sahihi tunaenda kuomba ili Bwana aweze kukugusa, ili Bwana aweze kukunyosha, aweze kumponya huyu ambaye umemwekea mkono, aweze kuponya roho na mwili. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti, tunasema mimi na msikilizaji wangu tunasema asante kwa ajili ya neno lako, maana ni neno ambayo inaturudishia tena nguvu kweli wa kwamba wewe ambao tumepewa, wewe ambao unatuchunga, wewe ambao unatulinda, wewe ambao umetupa uhai na uhai wa kudumu. Basi na kabisa na walio wagonjwa, waliotuma mahitaji yao, ambao wanangoja ufanyizi operation, wengine muda na saa wana vivimbe, wana madonda tumboni, wengine hawajitikise, wengine wana maumivu kadhalika, maumivu ambayo yanatokana na ushirikina, wengine magonjwa wajui ni magonjwa gani, hata tumefanya uchunguzi wa afya lakini hawakuweza kuona kitu chochote. Yesu, wewe wa Nazareti, wewe ambao unaona yote, wewe ambao umefinyanga binadamu, umeunganisha minofu, umeunganisha minofu, mifupa, mishipa, endelabasakrobakondoboshirabasakandalaba rikoroboshirabasaka. Nyosha mkono wako Bwana, ende kunyosha mmoja baada ya mwingine, ende ugusa, gusa tumbo hilo, gusa vidonda hivyo, nenda ukausha kwa damu ya Yesu, na kausha madonda limo ndani ya tumbo ya mama huyo, baba huyo, mtoto huyo. Ninaachilia damu ya Yesu ya thamani, hiyo damu ikanene uzima, maana sio damu ya kondo, sio damu ya mnyama, sio damu ya mbuzi, sio damu Sio damu ya ng'ombe, sio damu ya nguruwe, ni damu ya Bwana wetu Yesu Kristo ambaye amechinjwa, ambaye bubosakarabasakurobokotorobo ribakarabashirabasakandabasaka. Hiyo damu ikanyosha mishipa, mifupa, irudisha amani tena. Hiyo damu inaponya, inaponya magonjwa ya roho hivyo na magonjwa ya kimwili. Wengine amekuwa na maumivu, maumivu ndani ya mishipa, maumivu ndani ya tumbo. Wengine wamesumbuliwa na magonjwa sugu, magonjwa ya paralizi, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya presha, magonjwa ya ukimwi, magonjwa ya kansa. Yesu wa Nazareti, Yesu mfalme mwema, maana tegemeo letu ni wewe, wewe Bwana mabwana. Ninaachilia mmoja baada ya mwingine, endelea kugusa, endelea kuponya. Ponya Bwana Yesu, ponya Bwana Yesu, ponya tumbo waliokuwa wafanyiwa operation, madonda hajakauka, enda ukausha Bwana, enda kuunganisha Bwana. Ninajua utendaji wako boshiraba ribo shiraba sakaraba shirobo sakaraba ribo korobo shiraba saka. Yesu alipumba dunia, halikuwepo giza tupu, halikuwepo giza tupu. Ulitangaza tena ukasema hakuwepo nuru. Leo nitangaze nuru ndani ya familia hiyo, ndani ya nyumba hiyo ambaye imekumbwa na magonjwa sugu, ambaye imekumbwa na magonjwa sugu, wanatoa machozi, wamekata tamaa. Leo natangaza nuru kwa damu ya Yesu. Sante Bwana Yesu. Enda kuwagusa walio na homa, waliokumbwa na homa, waliokumbwa na macho, meno, mambao mudarasa wako ajigeuze, wanasikia kwenye mashingo maumivu, wengine vitu vinatembea ndani ya mwili yao kama nyoka. Muda na saa hii na damu ya Yesu ikaweza kuteketeza nafuta kwa jina la Yesu. Yesu akasema kwamba katika neno lako kila mmea ambao Baba wa mbinguni hajaupanda utaongolewa, nami ninaongoa kila kilichopandwa ndani yako. Bokotarabasaka, bokotarabasaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, ninaongoa, ninaponda, ninateketeza kwa jina la Yesu. Sante Bwana Yesu, sante mfalme mwema, asante King of Kings. Basi na ukaweza wajazito waliotuma mahitaji yao, ambao viumbe vilimo ndani yao, Bwana enda kuvitunza, enda kuvilinda, enda kuipa afya, wawezeshe tena wajifungue salama katika jina lako Bwana Yesu. Ninaifunia kwa damu yako ya thamani. Na ukabisa walio watasa, tumbo za watasa, waliotuma mahitaji yao Bwana, wamekutegemea, wamemaliza miaka 4, wengine 5, wengine 7, wengine 11. Yesu wa Nazareti, hakuna magumu kwako. Ninaendelea, nimeona wengine ukiwafungua waliokuwa tasa, leo hawaitwe tasa tena, na ambao Bwana wametegemea jina lako, ninaamuru tumbo hizo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ziweze kufunguliwa Bwana, akapate matunda ya ndoa, na wakushukuru, wakutukuze, wakushuhudie kwa jina lako Bwana Yesu. Sante mfalme mwema. Yesu, naomba bariki viongozi ili wape hekima, waongoze kwa hekima inayotoka kwako mbinguni, sio hekima ya kiulimwengu. Bariki watumishi wa Mungu. Basi tufure kwa damu yako ya thamani, tunajificha kwa damu yako ya thamani, damu yako yenye nguvu, damu yako yenye uwezo, ikatufunike, ifunike mmoja baada ya mwingine, walio safarini, wanaotembea mahali popote, kila mmoja alipo, tunafunikwa kwa damu ya Yesu, tunalindwa kwa damu ya Yesu. Asante Bwana Yesu, maana wewe ni mfalme na tunakubali Bwana, nasi tutembee kama watoto wa mfalme. Sante mfalme mwema, maana tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi tuendelee kuombeaniana, tuendelee kuombeaniana.
Na tena mimi na wewe twende ukumbuka, maana kutafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda zambi kamwe, hatutatenda zambi kamwe. Nikutakie wikendi njema wewe pamoja na familia yako, msherekee kwa furaha na kuendelea kuomba na kumshukuru Mwenyezi Mungu. Mungu anakupenda na mimi ninakupenda, na tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena.